Ladies and gentlemen, good morning and welcome to Gachie Skyman TV, the Tallest Man Black Africa. We cannot escape the blame following what is happening in Kilifi. When you look at UDA politicians, you see some guys who look like they are in cults. When you look at the prayers that are always organized by the state, bila kujali zile pesa ambazo wanatumia, tunaona wazi kwamba hawa ni watu ambao wana imani potovu. Imani yao ni potofu kabisa, kwa sababu unapoangalia, for instance, it is said that the First Lady, there was a time she prayed and turned dirty water. And this is a lie, if you ask me. This is not true. Hili ni jambo ambalo haliwezekani kwa vyovyote vile. And again, we have seen everything being associated with religion. Kila wakati jambo lolote ambalo linafanywa linahusishwa na yale maombi, wanasema ya kwamba wanaomba. And this is wrong in my view. This should not be the case, if you ask me. But I want us to go beyond the graves of Paul Makenzie. The purpose of this video today is to go beyond the grave, because I believe that there is more than meets the eye. There is more than what Kenyans are seeing. When I was thinking about Paul Makenzie, when I was trying to analyze the motive behind this madness, this kind of bizarre killing of people, starving people to death, I came up with a number of things that I believe will be reviewed in the fullness of time. And the first thing that came to my mind is that Paul Makenzie could be an organ seller, an organ dealer, internal body organ dealer. And you know very well that something like the kidney is highly valued. Many patients are looking for kidneys, especially in the Western world, na pia katika mataifa mengine ya kule Uarabuni. Hospitali nyingi huwa zinadai a figo and a kidney. One kidney can go as much as 10 million. And you can ask if you want to know the number of people who requires kidney. I can tell you there are so many all over the world, even in Kenya. And Kenya and the world, kuna watu wengi ambao ni mabilionea, watu ambao wana gweje nyingi sana na wako tayari kununua bidhaa kama hii, viungo vya mwili kama hivi, ndio waendelee kuishi duniani, kwa sababu najua duniani ni mahali kuzuri sana na hakuna mtu ambaye anataka kuondoka kwa sababu ni kuzuri. Hususan those guys who are strictly rich, wale ambao ni matajiri tajika. Again, even the heart can be sold, and even that part that is used for reproduction can also be used, can be sold in hospitals for organ transplant. So beyond the graves, beyond Paul Mackenzie's nonsense of starving Kenyans, maybe this man could be selling the body organs, including the eyes, including the teeth, na meno ambayo tunaona ya kwamba yakipachiliwa midomoni mwa binadamu kwenye ufizi. Kile ambacho tunajua ni kwamba wakati mwingine, although these artificial teeth, some of them for sure are human teeth if you look at it very keenly. Na kile ambacho tunaweza tukasema binadamu wakati ambapo aliumbwa na Mungu alipewa rasilimali nyingi sana, from the skull to the nose to the teeth to the neck to the hands, everything. Kwa hivyo even hata nywele inaweza pia kuwa inatumika kuuzwa. So this man could be in a very serious business, very profitable business. And after the post-mortem, I can tell you some of these things will be reviewed. And it is important for the government to go beyond this. Kwa sababu kile ambacho tumeona, tumewahi kuona watu wakitangaza sehemu zao za ndani ya mwili, viungo vya ndani ya mwili, tumewahi kuona watu wakivitangaza kama biashara ili wapate mtaji wa kuanzisha biashara.
So this could be what is happening beyond the graves of Kilifi. The other thing is that Paul Makenzie could be a man eater. There are some people who eat body organs. There are some people who eat human flesh. Kuna watu ambao wanajulikana kwamba wanapendelea sana kula nyama ya binadamu. Kuna wengine ambao hula viungo vya ndani ya mwili. Kuna wengine they are known. I don't know whether you know any group of people that eats organ. And you remember, Kenya these days, we are seeing things that have never been seen at any other time in the history of this country. Tumeona katika dini, tumeona watu wakiombea simu ati zitakuwa na laki, sijui laki tatu za pesa, sijui what 300,000, sijui nini. Tumeona watu wengine hata wakicharazwa viboko kanisani wanacharazwa ati ndio mashetani yatoke, sijui nini. We have seen so many things. Tunaona wengine ati wanapasha wanaume wenzao nguvu za kiume, ati mwanaume anashikwa na gogagogwa mgongo, ati nguvu za kiume, mwanaume anatulia vizuri sana, ati nguvu za kiume zinatoka kwenye pasta zinaenda kwa mwenzake, the victim, mhasiriwa. So we have seen all kind of madness in this country. And Paul Makenzie could also be selling some body organs to people who will be eating them, because this country is full of bizarre activities. Kuna watu ambao wana matendo mengine ambayo yanashangaza mpaka ibilisi yeye mwenyewe. So this man could be either an organ seller or a man eater. Again, he could also be involved in witchcraft. Witchcraft is practiced in Africa and even in Europe and even in the Middle East. Kuna watu ambao wanatumia bidhaa, viungo vya mwili ili kuendeleza ule uganga wao, ule ushirikina wao. Wengi wanaenda wanaambiwa sasa kile ambacho tunataka, tunataka uende utuletee nywele za sehemu za siri, tunataka uende utuletee nywele za upande wa nyuma za makalio. This is what happens. Tunataka uende utuletee mate ya maajabu maajabu. Tunataka uende utuletee figo. Tunataka uende utuletee ini. Tunataka uende utuletee boni za macho za binadamu. Na kutokana na haya unalipwa darahimu gweje za hali ya juu sana, pesa nyingi sana, maelfu na maelfu, because most of the people you see, in fact some of the pastors that you see practice witchcraft. That is what I believe. Some of these guys ambao unaona they are so eager, wana kiu kubwa sana ya kufanya miujiza, unafikiri wanaweza kukataa kwenda kwa waganga? These guys cannot hesitate kwenda kwa waganga ili waweze kupata kile ambacho kinaweza kuwaletea pesa. So Paul Makenzie could be involved in witchcraft business, and he could be a supplier of body organs, he could be a supplier of body parts to guys who practice witchcraft. Again, this man could also be in politics. It is said a number of politicians are in witchcraft. We are seeing these guys wakienda kwa waganga. Inasemekana wengi huenda kwa waganga. I don't know, because me, I don't believe in witchcraft. And I believe some those things that the people talk about, I believe they cannot happen to somebody who believe in Jesus Christ or somebody who is sober. Lakini sasa ukiangalia utaona kwamba wanasiasa wetu kutokana na tamaa ya uongozi, kutokana na tamaa ya kuwa wanataka kubaki katika uongozi. Indeed, you remember, is it Phil Bithi who wrote a book? And is it Phil Bithi who talked about a lady who was found naked in Nairobi State House? Imagine State House. Mwingine alipatikana sijui akikojoa State House pale. Huo ni ushirikina. This is what happens in politics, because I believe some of these politicians that you see behind the shining suits, behind the guys who are very eloquent on our televisions, on our screens, ni ushirikina wa hali ya juu sana, ni uganga wa hali ya juu sana. Kwa hivyo hawa watu huenda pia kutokana na ile tamaa ya kuwa katika uongozi, maybe, and that is why if you ask me, if I ask, why should Paul Makenzie, because tunaona akishikwa Kuna wakati ambapo tunasemekana alishikwa akapelekwa kotini, kaachiliwa na dhamana ya shilingi 10,000. You see, and you really see that this man is under protection, and the people who are protecting this man are politicians. In fact, don't be surprised if this man will be arrested and arraigned in court, set free, and then he comes and vie for a political seat and he win. This is Kenya for you. Hili ni jambo ambalo linawezekana. Again, maybe hii ni namna ya kupanda mbegu. Unajua Wakenya wanaamini mambo ya kupanda mbegu. Kama kuna mahali ambapo mbegu zinapandwa, watu wanaambiwa pokea sijui nini, ati you plant sijui what, you expect good things. Maybe ile anaweza kuwa labda anapanda mbegu, na hizi mbegu kwa sababu zinafukiwa ardhini, kwa sababu unaona wakati watu wanazikwa wanafukiwa ardhini, inawezekana ikawa ni mbegu, labda anaambiwa kwamba jinsi watu wengi wanavyozikwa ndivyo ambavyo malaika wako watazidi kukubariki. Huenda ikawa hii ni mbegu, na kwa hivyo ikachukuliwa kama kafara ya Ibilisi, because now the final thing that I believe that this man could be a devil worshipper. Huenda ikawa hivi kutokana na mienendo yake. Mtawajua kwa matunda yao, vitabu vitakatifu vyasema hivi. Unapoangalia huyu mtu, he could be involved in devil worshipping beyond the good. But look at the name of that church. Sijui ati Good News Church. You very sarcastic, kinaya tupu, kwa sababu where are the good news in the church? Because what you are getting is tragedy after tragedy, maelfu. Nafikiri huyu mtu ameua watu wengi sana. And when you look at it, it's something that has been planned meticulously. That is why he bought land bordering the forest away from where many people are living. And the land is expansive. 8,000 acres, is it 1,800 acres? It's expansive in my view. So when you look at Paul Mackenzie, you see a combination of religion and politics na ushirikina wa hali ya juu sana. Hayo ni maoni ya Gachie Skyman TV. I don't know what you think, but if you ask me, there is more beyond Paul Mackenzie's graves. Remember to subscribe to this channel. May you also remember to like this video kindly. That's the only way you can support this channel. And may you have a blessed day. Bye bye.